Jijini Dar es Salaam, shirika la umeme Tanzania TANESCO limepata hasara ya zaidi ya shilingi milioni 200 kwa wateja wake zaidi ya 50 waliojiunganisha umeme kinyume cha sheria kwenye maeneo ya Msasani, Kigamboni na Oysterbay jijini Dar es Salaam, hali ambayo imesababisha kushuka kwa ufanisi wa utendaji wa kazi wa shirika hilo. Katika operesheni ya kukagua nyumba zilizojiunganisha umeme kinyume cha sheria, shirika hilo limekagua jumla ya nyumba 2200 katika kipindi cha wiki moja na kubaini madudu hayo. Grace Semfuko ndio mwenye undani wa habari hii kutoka kule Dar es Salaam.
Katika operesheni ya kupima na kukagua mita za umeme inayoendelea kwenye kanda ya Dar es Salaam na Pwani, imebainika kuwa baadhi ya wateja wa shirika hilo sio waaminifu, hatua inayolifanya shirika hilo kuwafikisha watuhumiwa hao 50 kwenye vyombo vya sheria.
Mpaka sasa hivi tumekagua takriban wateja kama 2200. Ni maeneo tofauti tofauti kama mlivyoona huku Kigamboni, wengine tulikagua Oysterbay, wengine Msasani, wengine Kijitonyama, na katika 2200 tulikuta wateja zaidi ya 50 wanaiba umeme ambao kwa gharama za haraka haraka ambazo zilishapigwa ni zaidi ya milioni 200. Hizo ni wateja wachache ambao tulishawapigia hesabu zao, lakini wengine tunaendelea kupiga hesabu, zishafika zaidi ya milioni 200.
Tahadhari ikatolewa kwa wanaoiba umeme kwenye mikoa ya Dar es Salaam na Pwani.
Wanachokifanya wateja ni kwamba ni kama kuhujumu uchumi, kwa sababu mwisho wa siku hawalipi kodi kwa serikali na shirika vile vile linakosa mapato, ambapo ili sisi kama TANESCO tuweze kujiendesha tunahitaji mapato kutoka kwa wateja wetu ambao tunawapelekea huduma, na ili huduma zetu ziweze kuwa nzuri na kuboreka zaidi tunahitaji hiyo mchango ambao sisi ndio kama ndio chanzo cha kufanyia kazi. Bila mapato maana hatuwezi kufanya kazi, na kila siku wateja wanalalamika kwamba huduma zetu zinakuwa sio nzuri, lakini kumbe wao ndio wa kwanza kutuhujumu. Kwa hiyo mimi nawasihi wa Tanzania, wateja wetu wote wa umeme, kwamba ni vizuri kwa huduma ambao wanataka ziwe nzuri, basi nao watekeleze wajibu wao wa kuweza kulipa umeme ule wanaotumia. Ni vizuri walipie kidogo kama wanavyoweza, kwa sababu maana ya luku nilipia umeme kadiri unavyotumia.
Operesheni hiyo endelevu inaingia siku ya 5 sasa, ambapo shirika hilo limebaini kuwepo kwa baadhi ya wateja wadanganyifu wanaoisababishia TANESCO hasara kubwa na kushindwa kujiendesha kifanisi. Grace Semfuko, Star TV, Dar es Salaam.